Fanya.
Mimi nafanya saa ingine.
Waislamu, takbir!
Mwalimu, hiyo imekubalika. Kwa Biblia imekubalika.
Waislamu, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Waislamu, ameelewa ama hajaelewa? Hiyo anasema saa ingine, sometimes.
Anasema
Kwa hiyo ibada yako mimi nikuulize swali rahisi hapo kwenye Yesu hapo.
hiyo imekubalika. Mwalimu, wacha walimu wako wengi hapa.
Hapo kwa Yesu. Hapo hapo kwa Yesu.
Walimu wako hapa.
Hapo hapo kwa Yesu nataka usikimbie maiki, maiki imekuwa moto.
Wacha nipeane maiki walimu sio moto.
Imekuwa moto maiki.
Mwalimu, unajua kuna swali tumeenda mbali sana. Kuna swali ambayo nilikuwa nimeuliza, alafu mpaka tumefika kwa Yesu.
Hatujaenda mbali. Hapo kwa Yesu ndio nataka tumalizane hapo. Tumalizane kwa, si ndio Yesu, si ndio mwana? Kwani nani ndio mwana?
Mwalimu, kuna swali nilikuwa nimeuliza kitambo.
Si Yesu ndio mwana?
Unajua mmeruka sana mpaka tumeenda nje.
Yesu ndio mwana. Sasa mimi nikuulize swali.
Hata sikuuliza hivyo.
Sasa mimi nataka nikuulize, wewe umesema yoyote atakayemwamini ataingia.
Sasa ndio nilikuwa nasema
Sasa mimi nataka nikuonyeshe kwa andiko hilo huwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Wewe unamtegemea Yesu?
mwalimu, nilikuwa nimeuliza swali hivi.
Unamtegemea Yesu? Na sasa nikuulize, unamtegemea Yesu? Unamtegemea Yesu?
Wacha nipeane mic tu mwalimu mwingine ajibu.
Kwa mujibu wa hiyo aya ina maana unamtegemea Yesu?
Biblia imesema yeyote, hainanga ubaguzi.
Amtegemea Yesu.
Kwa mujibu wa Biblia, ndio maana mimi napenda Biblia.
Wewe kwa hiyo wewe unamtegemea Yesu.
Haibagui mtu. Inasema tu wewe yeyote, hata kama wewe utapatikana wapi, ukikubali mbinguni.
Kwa hiyo wewe unamtegemea Yesu.
Mwalimu,
Anakuuliza swali, unamtegemea Yesu kwa mujibu wa hiyo aya?
mimi maybe nipeane mic. Sasa naona hatuelewani.
Wewe jibu, sipeane maiki. Nataka tuelewane. Kwa mujibu wa hiyo aya unamtegemea Yesu?
Si imesema Biblia imeshasema peke yake.
Kwa hiyo ufanyeje?
Sasa mbona tu
Kwa hiyo unamwamini kivipi?
mimi namwamini Yesu.
Kivipi?
Namwamini vitu mingi, unless useme moja nikwambie.
Aya, mpe huyo. Yesu anaja na wewe. 3:4 Ezekieli. Yesu hakutaki. Wewe unamwamini, yeye hakutaki. 3:4 Ezekieli.
3:4 Ezekieli inasema
Ndiyo?
3 mstari wa 4 Ezekieli. Inasema hivi Ezekieli 3:4.
Inasemaje? 3:4 Ezekieli.
Inasema 3:4.
Harakisha, harakisha, tunataka tushuke na 9.
Biblia mpya hii imeshikana shikana. Nimeiona. 3 mstari wa 4.
Ndiyo? Ndio maana nikwambia vile ulivyosema unafanya sometimes, ndio Yesu akasema hapa sina mpango na wewe.
Nasema hivi,
3:4 Ezekieli.
inasema
Mtu akufanya ibada sometimes.
akaniambia, mwanadamu, haya waende wana wa Israeli
Mwanadamu. Aya hii inakusudia wana wa Israeli. Wewe sio Mwisraeli rafiki yangu Ronald. Sikiliza maneno haya.
ukawaambie maneno yangu,
Yesu anaambiwa akawaambie wana wa Israeli maneno ya Mungu.
maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni
Wewe Yesu hujatuma kwa watu wanaongea lugha ya kigeni kigeni, si Kikuyu, Kimeru, Kisomali, Kihindi. Wayahudi peke yake, wana wa Israeli tu,
ama kwa lugha ngumu,
kama kwa lugha ngumu, bali
bali kwa nyumba ya Israeli, si kwa watu wa maneno mageni
peke yake. Hii maneno mageni yenu. Yesu hawezi ukimwambia Yesu ni ataelewa, atakuelewa vipi? Hawezi kukuelewa.
ambao huwezi kuwafahamu maneno yao.
Yesu hata ukiongea Kiswahili hakuelewi.
Bila shaka kama ningekutuma kwa watu hao
Tena Yesu anasema kama Mwenyezi Mungu anamwambia Yesu, kama ningekutuma kwa Wakikuyu wao wangekuelewa, wangekusikiliza.
wangekusikiliza,
Maana unamng'ang'ania na hajatumwa kwako. Endelea.
bali nyumba ya Israeli
Nyumba ya Israeli
hawatakusikiza wewe, kwa kuwa hawanisikizi mimi Mwenyezi Mungu.
wao ni wakaidi. Ndiyo.
Maana nyumba yote ya Israeli ni wenye vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi.
Ndiyo. Hii aya imekuonyesha kwamba hiyo aya wewe uliotaja 3:19-16 haikusaidii kwa sababu Yesu hajatumwa kwako. Tumeelewana vizuri? Mpe maiki.
Unaona mwalimu, wanasema hapa huyu ni Ezekieli, Yesu kwa hivyo. Lakini hebu subiri kwanza, hebu subiri.
Angalia, subiri kidogo.
Ninyi Wakristo mna matatizo.
Mwana wa Adam ni nani? Kwa mujibu wa Biblia neno mwana wa Adam ni nini maana yake?
Mwalimu, katika Isaya 9:6 wanasema huyu ni Yesu na ni Isaya huyu.
Ndiyo. Na Isaya huyo.
Lakini kwa Ezekieli wanasema huku si Yesu. Lakini kwenye Isaya wakisoma wao wanasema unaona huyu Yesu katajwa huku.
Ndiyo, unaona? Sasa angalia, sio tabu, sio tabu. 15:21
15:21 kitabu gani?
Mathayo.
Mathayo.
Sikutuma.
Inasema akajibu akasema,
Yesu mwenyewe kwa mdomo wake. Sasa wewe unasema yule sio Yesu eh? Sikiliza Yesu anasema.
Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo, sikutumwa mimi wa nyumba ya Israeli. Haya, na hii kataeni.
Kwa hiyo yule mwana uzima milele mpaka uwe Mwisraeli.
Mpe huyo maiki maana
Mwalimu, mimi ningependa kusema hivi. Nimesikia ukizungumzia masuala mengi zaidi.
Ndiyo.
Ningeona kaswali kadogo sana kwako, kadogo. Nataka unionyeshe katika Qur'ani neno kutawadha.
Kutawadha.
Naam.
Ah. Mbona kazi rahisi tu. Mbona kazi rahisi? Mwalimu msomee tu, hata ina shida hiyo. Msomee hiyo.
3:5.
3:5. Msomee tu hiyo.
Ni 5:3
5:6 5:6 Al-Qur'an.
5:6. Mwanzo 5:6.
Kwanza angejiuliza neno kutawadha ni lugha gani kabla ya kung'ang'ania. Ungejiuliza kwanza neno kutawadha asili yake ni lugha gani? Ungejiuliza kwanza neno kutawadha asili yake lugha gani? Soma hapo.
Anasema eti hapa ni sio Mombasa. Wewe utakusha Kiswahili cha Mombasa utakijua.
Sasa Mombasa ndio kitovu cha Kiswahili, nitakufundisha lugha kwanza. Soma.
Nilikuja huku akaniambiaje? Twende tukakulange.
Tukakulange.
Sababu kanilange.
Ungekatwa kichwa ukaliwa.
Tukakulange. Kulanga ndo nini?
Uliogopa ukajua leo unaliwa eh?
Na kulanga.
Ndio.
Sasa mtakuwa mkute mkanile.
Njoo tukule.
Enyi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi mlaamini.
Enyi mlioamini.
Enyi mlaamini. Mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu, osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ndio. Ndio.
Na mkiwa na janaba basi ogeni.
Ndio. Endelea.
Niendelee. Na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni au mmeingiliana na wanawake na hamkupata maji, basi kusudieni, yani tayamamuni, udongo mchanga ulio safi, na kuupaka nyuso zenu na mikono yenu.
Ndio. Ndio.
Hapendi Mwenyezi Mungu kukutieni katika taabu, bali anataka kukutakaseni na kukutimizeni neema yake juu yenu ili mpate kushukuru.
Ndio. Ndio.
Meisha.
Haya, mpe maiki.
Umesikia kutawadha ikitajwa hapo?
Kutawadha ni nini maana yake?
Sikiza, sikiza. Wacha maana yake. Nimesema nipatie neno kutawadha, neno kutawadha kwa Qur'ani.
Sasa subiri, sasa subiri.
Sijasema maana yake.
Haya, mpe maiki nikuonyeshe kitu.
Umetumia neno kutawadha, umetoa kwa Biblia.
Haya, mpe maiki nikuonyeshe. Mpe maiki nikuonyeshe.
Nimesema nionyeshe kwa Qur'ani neno gani? Ngoja kwanza.
Haya.
Ngoja kwanza. Haya umeleta ndio hii hapa.
Ndio.
Inasema hivi. Sikiza kama kuna kutawadha hapo. Inasema hivi.
Ishasomwa, don't waste time, usipoteze muda. Ishasomwa, tumesikia.
Inasema hivi.
Mpe maiki, Mohamed, chukua maiki.
Mwacha asome, mwacha
Chukua maiki.
5 5 5, acha nikusomee.
asome, mwacha asome.
Ilishasomwa aya, watu wamesikia.
Lakini hata ikisomwa neno kutawadha.
Aya, mpe maiki.
Sikiza, iko kwa Qur'ani.
Sasa mpe nikufundishe.
Neno kutawadha iko kwa Qur'ani.
Mpe maiki. Kwani hiyo ni lugha gani?
Nataka nisikie hizo.
Hiyo ni lugha gani hiyo?
Kutawadha ni lugha gani?
Hiyo ni lugha gani?
Hii Kiswahili.
Kiswahili.
Kwa Biblia inasema wafanye nini?
Aya, mpe maiki.
Kwa Biblia inasema mtawadhane.
Aya, mpe maiki nikufundishe. Aya, mpe maiki.
Kwa Qur'ani nataka neno kutawadha.
Ina maana Yesu, subiri kwanza.
Hata uchukua Biblia kuingiza ndani ya Qur'ani.
Aya, mpe maiki.
Ya, nataka kutawadha.
Mpe maiki. Mpe maiki. Hebu chukua Biblia, angalia kwenye glossary nini maana ya kutawadha. Chukua Biblia, angalia huko maana ya kutawadha ni nini?
Si tumesema mnasoma mpaka Qur'ani nyinyi jamani, msome kwa Biblia.
Sasa soma huko. Shida iko wapi? Soma maana ya kutawadha ni nini? Nini maana ya kutawadha?
Unajua samaki kikosa mafuta ukaangwa na mafuta yake, sisi ukaangwa na mafuta yako.
Kabisa, soma hapo. Ndio.
Samaki kikosa mafuta ukaangwa na mafuta yake.
Kwa mafuta yake kabisa. Soma.
Inasema tawadha, maana yake tawadha, maana yake nawa, kuoga mbele ya kusali.
Tawadha. Tawadha. Ndio. Sasa shida iko wapi?
Shida iko hapa mwalimu. Mimi nauliza hivi.
Umetumia neno katika Biblia kutawadha, na Biblia inatafsiri maneno yake magumu. Biblia inakwambia neno kutawadha inatumika kuonyesha kuoga kabla ya kufanya nini?
Sasa usali na hapa kwenye Qur'an.
Kusali. Hapa katika Qur'ani umesema Waislamu wanafanya nini?
Sasa subiri,
Wanatawadha. Mimi nataka neno tawadha, neno tawadha kwa Qur'ani.
sasa subiri,
Neno tawadha.
asubiri nikufundishe lugha.
Usitumie Biblia kuchanganya Qur'ani.
Sawa, nishakuelewa.
Neno kutawadha katika neno tawadha.
Biblia imetuambia.
Wachana na Biblia.
Subiri kwanza,
Unatawadha kwa sababu ya Biblia.
subiri nikusomeshe. Huyo mtu kidogo akili zake zina matatizo. Kitu cha kwanza nataka tuelewane kitu kizuri. Kitu cha kwanza nataka tuelewane kitu kimoja hapa. Huyu bwana amezungumzia habari ya kutawadha, lakini ili mtu atawadhe lazima ajue anafanya nini, na kile kinachofanywa ni kuoga na mbele yake kuna kusali. Lugha ya Kiswahili iliyotumika ndani ya Biblia, sawa? Aliyekutafsiria, subiri kwanza, aliyekutafsiria wewe haumjui. Na Qur'ani ilipokuja kwanza haikuja kwa lugha ya Kiswahili, imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Leo utasomewa maneno ya Kiarabu, hauwezi kupata neno unalolitaka wewe. Na Biblia ya kwanza na hakika haijatumia lugha ya Kiswahili, we haujui. Tena msiba ulioko ni kwamba aliyekutafsiria Biblia we haumjui. Subiri nikusomeshe kwanza, subiri nikusomeshe, kwa sababu ndani ya Biblia Qur'ani sio Qur'ani, haiko kwa Kiswahili. Kiswahili ni lugha iliyotafsiriwa, hiyo ni tarjuma, na tuna uhuru wa kutafsiri na kufafanua. Ili usome ieleweke, lazima ifafanuliwe. Sasa kama shida yako ni kutawadha, neno kutawadha, hivi Yesu leo akija atajua kwamba anaitwa Yesu? Yesu leo akija atajua kwamba anaitwa Yesu? Yesu mama yake alimwita hivyo Yesu, ndio jina litoka kwa Mungu hilo. Yesu hajui, kwa sababu Yesu imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, Jesus kwa Kiingereza, lakini kwa lugha ya Kikwao majina Yesu na Jesus hayajulikani. Kwa hiyo tunapozungumzia neno tawadha ni tafsiri ya lugha hizo, wala sio matatizo. Kinachotakiwa ni uelewe nini kinachofanywa pale. That is the most important thing.
Sasa mwalimu,
Kwa hiyo aking'ang'ania kwamba lazima apate hilo neno, aliyeteremsha Qur'ani si aliyetafsiri Biblia.
haya tuambie wewe, hebu tuambie wewe sasa, tawadha manake nini? Qur'ani ishafafanua tayari, kuosha mikono, vichwa na miguu.
Ishafafanua.
Sasa tuambie Kikristo kutawadha manake nini?
Kikristo nini maana yake? Maana umesema ni tofauti na hii.
Unafanya nini? Ngoja kwanza, ng'ang'ania maiki, sio peremende maiki.
Nini maana yake? Nini maana yake? Unajua huo ni utoto, kwa sababu huo ni utoto, kwa sababu ukisema kwamba sijaliona hili neno wakati Biblia imelifafanua, kisha ufafanuzi ukafanana na wa Qur'an, sijui utakuwa unagombania kitu gani?
Kristo, tawadha manake nini? Tuonyeshe.
Tuambie nini maana ya kutawadha?
Maana ya kutawadha ndio hii. Unasikia? Kwanza kabisa neno tawadha iko katika Biblia. Katika Qur'ani neno tawadha halimo.
Si shida, sio tatizo, sio tatizo.
Number one. Muislamu anatawadha kwa sababu Biblia inasema atawadhe. Na hajui kutawadha ni nini. Hajui kutawadha ni nini. Inasema hivi, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba. Huyu ni Bwana anaenda kwa Baba, anawatawadha wanafunzi wake. Muislamu ambaye amini Baba na Mwana, naye pia anataka kutawadha. Naye aliwapenda watu katika ulimwengu, aliwapenda upeo.
Sasa wanatupa maana ya nini?
Hata wakati wa chakula ya jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote. Huyu ni Yesu ambaye amepewa vyote na Baba.
Haina shida, mwacheni asome tu, kuna kitu hajui.
Okay?
Wajua Wakristo akili zao zimefinyika katika msalaba.
Sikiza, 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 sikiza kwanza.
Tuendelee, anakimbilia msalaba yule.
Inasema kisha akatia maji katika bakuli.
Ndio?
Muislamu shaona anatawadha ametia maji kwa bakuli.
Ndio, kama kuna mfereji unatia.
Anachukua chupa, anafanya hivi, sio bakuli. Wewe unaanza maji kwa beseni, alafu unaanza kuosha mikono, unasema unatawadha.
Sasa nikuulize swali, nikuulize.
Nakwambia, haujui unafuata nini. Sikiza, sikiza.
Sasa kwani lazima, kwa hivyo imelazimishwa itiwe bakuli, lazima iwe ni bakuli.
Sikiza. Ngoja, ngoja. Maji akatia kwenye bakuli. Muislamu anatia kwa bakuli akitawadha.
Ngoja nitakuonyesha nyingine.
Anatia.
Subiri, nitakuonyesha nyingine.
Haya, sawa, tuendelee.
Soma. Endelea.
Tuendelee.
Ndio.
Haya, akatia maji katika Bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Yesu ndio anawatawadha, Muislamu anajitawadha mwenyewe, anawasomesha nini?
Ndio. Si alikuwa anawasomesha? Ukisomeshwa huwa mwalimu anaandika kwenye ubao, lakini ukifanya exam unaingia mwenyewe kwa pepa. Kwa hiyo nyinyi mnataka mwalimu aingie na nyinyi kwenye ubao siku ya mtihani?
Sasa hapa ndio Muislamu anasoma kutawadha. Sasa huyu mwalimu wa kutawadha
Wewe vipi? Yesu alikuwa mwalimu, ilikuwa lazima waonyeshe ndio baadaye wafanye wenyewe.
kwa Qur'ani, mwalimu sikiza, kwa Qur'ani, tulia tulia tulia.
Wewe vipi? Ndio maana chini akasema mimi nikishaondoka, kwa Yesu akishaondoka mtamngojeaje watawaze tena? Wewe vipi? Mbona maneno ya kitahira tahira hayo?
Inasema kisha akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu na kuifuata na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndio.
Ushawaona Muislamu anatawadha akipanguza na kitambaa?
Mpe huyo maiki nikuonyeshe.
Ushawaona?
Mpe nikuonyeshe.
Aha.
Mpe nikuonyeshe.
Yaani wakati unaosha, ukiosha uso, madhambi ya uso inafanya nini?
Mpe kinachoangaliwa, sharti ya kutawadha, sharti ya kutawadha ndani ya Biblia haikutaja mambo ya vitambaa tu, bali ilichotajwa ni kwamba sharti unanawa nia yako mbele kuna kusali.
Inaanguka. Ukiosha mikono, madhambi inafanya nini? Sasa
Usio mtu mwenye akili iliyofinyika.
hiyo ni maelezo.
Mtu anaweza akaoga, mtu anaweza akaoga, subiri kidogo.
Hayo ni maelezo. Wewe unasoma maelezo, unawacha aya. Hayo ni maelezo.
Mtu anaweza akaoga asijifute na tauli, na mwingine akaoga akajifuta na tauli. Huyo ambaye hakujifuta na tauli atakuwa hajaoga.
Na ya kwanza ni hivi, tulia.
Wewe vipi?
Ya kwanza hivi kwamba Yesu anatufundisha kufanya nini?
Wewe unatawadha? Wewe unatawadha wewe?
Yesu anatufundisha kutawadha.
Wewe unatawadha?
Si tumefundishwa na Biblia?
Wewe unatawadha wewe?
Wewe umefundishwa na nani? Wewe unatawadha?
Wewe unatawadha? Mimi natawadha.
Qur'ani yenyewe haijui kutawadha ni nini.
Haya, mpe maiki huyo.
Haina neno tawadha.
Chukua maiki mwalimu.
Wewe unasema unatawadha.
Chukua maiki. Chukua maiki.
Unatawadha kulingana na Biblia.
Chukua maiki nikuonyeshe. Nenda 11:17. Walawi.
Walawi
Walawi.
Soma kwa Qurani, wewe mtumishi, soma Qurani.
11:17. Sasa Biblia ni kitabu cha watoto mwenzako hapa.
Nenda reference ya 13:5.
Soma Qurani, mtumishi, soma Qurani.
Reference ya 10 Haruni akasema Bwana akanena na Haruni.
Soma Qurani, soma. Soma Qurani.
Walawi 11.
Kwanza kitu anatakiwa afahamu, subiri kidogo Mohamed. Kwanza kitu anachotakiwa afahamu, sheria ya kutawadha iliyoko ndani ya Biblia. Yesu ameyazungumza hayo mafundisho ili kuwaonyesha watu kabla ya sala kuna kitendo cha kuosha miguu na mikono. Lakini swala la kutumia vitambaa, alikuwa anatumia kitambaa kwa sababu tayari tukio lilikuwa lishafanyika, lakini si kwamba ni sharti kuwe na kitambaa ndio kutawadha kutakamilika, kwa sababu unachofahamu wewe ni kwamba tafsiri ilivyoeleza ya Biblia ni kwamba kutawadha kunao, mbele yake kuna kusali, na Qur'ani imekuja ikafafanua kwamba watu wanaosha mikono, miguu, mbele yake kuna kusali. Sasa tatizo liko wapi? Kwa sababu neno tawadha kwanza ni Kiswahili, limo kwenye Aramaic lugha, limo huko. Na kutawadha ni lugha gani? Kutawadha ni lugha gani? Kutawadha ni lugha gani?
Qur'ani hapa imetafsiriwa kwa Kiswahili, tunasoma tafsiri ya Kiswahili.
Na sawa, sijakataa.
Na wewe umeambia hao watu kwamba, umeambia watu huyu kwanza Yesu alitawadha.
Kutawadha ni neno lugha gani?
Na ukatumia hiyo ukasema Waislamu wanafanya nini?
Unajua kwa nini nimefafanua kule?
Wanatawadha. Na mimi nikakwambia Qur'ani iko hapa, nitolee neno kutawadha.
Ndiyo. Ndio nakuuliza swali, ndio nakuuliza swali rahisi.
Anzia sura Fatiha, soma mpaka sura An-Nas, nionyeshe neno kutawadha.
Nimekuuliza swali rahisi.
Ama unatawadha kwa sababu ya Biblia?
Neno kutawadha, neno kutawadha ni lugha gani?
Unafuata Biblia? Unatoka kwa Biblia?
Jibu swali.
Ni lugha Kiswahili.
Sio Kiswahili, sio Kiswahili.
Ehe. Ni lugha gani?
Asili ndio maana likafafanuliwa.
Ni lugha gani? Lugha gani?
Ni neno lake ni asili ya neno la Kiarabu, ndio likachukuliwa, ndio maana ikachukuliwa na lugha ya Qur'ani.
Sasa Qur'ani ndio hii ya Kiarabu, nisomee tawadha. Ndio hii, soma Kiarabu. Soma Kiarabu, iko hapa.
Kiarabu maneno Mwenyezi Mungu ana tofauti, anaweza akatumia sawa katika Qur'an.
Soma neno kutawadha. Qur'ani iko hapa ya Kiarabu.
Subiri, mpe mic, chukua mic, chukua mic, chukua mic, chukua mic, chukua mic mwalimu, chukua mic.
Soma neno tawadha kwa Kiarabu. Qur'ani ndio hii na Kiarabu ndio hii. Soma tawadha kwa Kiarabu.
Ndani ya Qur'an Kiarabu ni lugha ambayo ni tajiri. Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anaweza akasema akatumia neno fulani likawa na maana hiyo hiyo, na akatumia neno fulani likawa na maana hiyo hiyo, kwa sababu hata kile tulichokizungumza ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu alitumia neno raina kwamba tuangalie, akaja akabadilisha pia akasema ndhurna, bado inamaanisha hivyo hivyo.
Mwalimu Shehe,
Kwa hivyo yote hiyo ikitumika neno kutawadha, na alafu kule akawa ametaja kwamba oshe mikono na miguu, Allah akaamua kufafanua badala ya kutaja lile noun yenyewe. Hapa ametaja nini? Amedescribe ile noun, akaeleza vitendo, huku imetajwa ile noun yenyewe. Kwa hiyo nikiacha mimi kutaja jina haimaanishi kwamba kile kitendo kinabatilika. Huo ni ujinga utakuwa.
ona.